Jalango ameweza kureact kwa story ya Samidoh. Kuna video ambayo nitakuchezea hapo baadaye, Jalango akizungumza kuhusu hiyo issue ya Samidoh ambayo imekuwa ikitrend tangu wiki iliyopita. Katika show ya Kamene and Jalas pale Kiss 100, Jalango amedai kwamba Samidoh hakufaa kuomba msamaha kwa sababu yeye siyo mwanaume wa kwanza kufanya kile kitendo. Kuna wengi ambao wamefanya, na basi Samidoh anakuwa accused kwa sababu tu yeye ni public figure. Naomba usikilize hiki na mahaya maneno yake Jalango, alafu niambie hivi mambo ambayo Jalango anayoyasema na yanafaa kweli, na Samidoh alikosea kuomba msamaha au alifanya kama mwanaume? Kulingana na Wakenya, kila mtu amekuwa akitoa maoni yake, lakini wengi wanasema Samidoh hakufaa kuomba msamaha kwa sababu hajafanya kosa. Kuna wengine wanasema Samidoh amefanya vizuri kuomba msamaha na kukubali makosa zake, sio? Hebu sikiliza maneno yake Jalango. Baada ya kusikiliza uniambie unachukulia vipi, alafu nitakusomea comments za Wakenya hapo baadaye.
You understand?
Ooh.
That Samidoh didn't have to apologize.
Uh-huh.
That there's nothing he has done that has never been done before.
Uh-huh.
You understand? There's nothing that is happening in his life that
It is not happening in any other person's life.
person's life, you understand?
Yeah.
That he didn't have to apologize. All he had to do was to own up that, you know what, I have a baby with this lady and I stepped out of my marriage and I have a baby. Life goes on.
You know, actually, yeah.
But I think he did a good thing being the bigger person. Okay, when the wife was brought into the whole entanglement, and now the kids were there, the trolls on the wife, and also the trolls on Karen and everyone, the whole drama, definitely coming out and apologizing was a good thing. Was a good thing. I think men should sometimes apologize if you think and feel that, you know what, I've done something wrong.
I will say that again. Men should
Apologize when they do something wrong.
pull up selector again.
I think it is very right for man to apologize when you think you've done something wrong.
Leo nakubuyia anything you want. You know what Samidoh did yesterday? You guys were like, wait, hold up. Has this, aya, wait. See, aya, there's a man, a Kenyan man who is saying sorry?
Of course, yes. Men say sorry.
Where?
Men say sorry.
Where? Oh my God, shoot me where?
Really?
It's very hard for a man to actually take responsibility for his mistakes or his shortcomings and then apologize. It never happens.
It happens a lot.
Let me tell you, it is
But you don't know.
you. Okay, so now let me ask you.
Yeah.
You, how many men have you seen apology? Who has more experience?
No, talk about me. Talk about me. Talk about me. Talk about me. Don't go out there asking which other men.
Who has more experience in men?
No.
You or me?
No, see, now, I've got myself in the same quagmire.
Uh-huh.
When our story about Boys Club came out, when everybody was castigating my friends left, right.
Yes. Yes.
See, I told baby, baby, I'm sorry, this is what the truth is.
Yes.
You understand?
Yes.
And baby, if you know me better, you know my friends, and you know the real story, who we are.
Yes. So how many of your friends went and apologized?
I am sorry, baby. All of them did. All of them did.
Okay. Sawa, sawa.
We were brought up well.
Do you not remember the first time I busted my ex-husband cheating?
Yeah, we apologize. Man, apologize. Eh?
Sorry was the last thing that came out of his mouth. This guy alisema, it's the devil.
No.
Akasema, it was not me. Oh, this is not how it happened. Matter of fact, kulikuwa hivi na hivi na hivi, mdogo mdogo, nikampatia silent treatment. He bought me a car so that he doesn't have to say sorry. The word sorry never left his mouth. Akakuja na consolation gift, nikasema, oh, but
I think sometimes it is not even about you. It is the people that are involved. From the time you just say sorry, it begins the process of healing and reconciliation around you and the people involved. There's a woman who is here. There are women, there are children involved. You understand?
There's a whole family.
There's a whole family.
Two families.
Be the bigger person if you've done something wrong and apologize. It does not hurt.
It's a very hard thing for men.
Deny, deny, deny.
Anyway. Hey, deny is not just a river that starts in Egypt, my guy.
Okay.
Deny, deny.
Deny.
Oh, I'm about to tell you a story. Let's take a look at the roads. When we pull up, We're going to show you venye vitu kwa ground very, very different. A man, say sorry.
Do you apologize?
They don't. Hata cheki, hakuna mtu anapiga simu because you guys don't apologize.
0711 0 100.
46 100.
Tell this woman that men are good people and they do apologize.
No calls.
We are waiting for your call.
There are zero calls.
Sema traffic. Wewe.
Okay, huyo ni Jalango na Kamene pale wakizungumza kuhusu haya maneno ya Samidoh ambayo yamekuwa yakitrend. Na kama vile ambavyo umesikia ni kwamba Jalango anasema Samidoh hakufaa kuomba msamaha kwa sababu yeye sio mwanaume wa kwanza kufanya lile kosa, lakini kulingana na kile ambacho Wakenya wanasema, nadhani ni kitu ambacho kwa kweli yeye aliamua kuzungumza, sio? Kwa hiyo Wakenya wanasema hivyo, sio? Ama unachukulia vipi labda?
Samidoh alifanya vizuri kutokea na kusema he's sorry for his mistakes because yeye mwenyewe anakubali kwamba yeye is a public figure na kile ambacho kilitokea si picha mzuri kulingana na jinsi ambavyo ilitokea. Lakini si vibaya kukuwa na mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, si makosa, lakini kulingana na vile story yake ilitokea haikutokea na njia mzuri. From his apology inaonekana kwamba alisema alishaomba msamaha kwa familia yake, kwa wazazi, na kilichokuwa kimebakia ni kuomba msamaha kwa mafans wake, na hicho ndicho alichokifanya. Kwa hivyo sioni ikiwa vibaya Samidoh kuomba msamaha, na pia sioni ikiwa vibaya kwa sababu ametake his responsibility as a man na akakubali kwamba makosa ilitokea, mtoto akatokea, kwa hivyo atalea, na alisema hajawahi neglect his wife of 11 years.
Akakubali makosa. So wewe una support kwamba Samidoh amefanya vizuri kuomba msamaha?
Yeah, Samidoh amefanya vizuri sana kwa sababu inaonyeshana how ako na respect kwa his fans, respect to his family and respect to his wife and pia kwa Karen.
So okay, lakini kuna wale watu ambao wanasema yeye sio mwanaume wa kwanza kufanya hilo jambo, kwa hiyo hakufaa kuomba msamaha kwa njia yoyote ile, angeachana tu nayo, ange let it go kwa sababu yeye sio mwanaume wa kwanza. Hata Jalango mwenyewe amesema Samidoh hajafanya kosa, kwa hiyo hakufaa kuomba msamaha, hilo ni jambo la kawaida tu.
Si makosa kufanya alichokifanya, na yeye si wa kwanza kufanya alichokifanya.
So wewe unakubali mwanaume wako afanye hilo jambo kama hilo kwa sababu sio jambo la kawaida, alafu akuja ombe msamaha baadaye?
Not really, lakini if it happens ni vizuri ku clear the air, kusikuja na watu wanakuja kutroll your family and everything. Ni vizuri we mwenyewe ukuje ujitokeze mapema, u clear the air, useme the moment hizi stories zilianza, angetokea huo wakati aseme, "Yes, I know I have a kid outside my marriage and I respect my wife and everything, and I'm sorry to whoever mwenye anafikiria maybe amekosea."
Okay, tuambie unachukulia vipi swala hilo hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.